Mwadawa, acha papara, njoo taratibu. Hii kofia ina nguvu kubwa, unaweza ukavaa ikakuletea matatizo. Hivyo basi tutakuja kwa wakati mwingine. Nadhani umenielewa.
Niache Sele, usiniue. Usiniue.
Sema ukweli kabla sijakuua. Nataka uniambie huo uchafu ambao upo tumboni mwako ameweka nani? Niambie sasa hivi.
Sele, naona kama vile unachelewa, ila ninachokwambia ni cha ukweli kabisa. Hii mimba ni ya kwako, sio ya mtu mwingine. Ila kama unataka kuniua, wewe niue tu, mimi niko tayari.
Vizuri sana. Inaonekana hutaki kumtaja. Sasa nisikilize. Kama unataka kufa, nitakuua nikitaka. Muda wako haujafika. Nitakuua muda ukifika. Hapa cha msingi, nyanyuka. Mimi nyuma, wewe mbele. Mguu wangu, mguu wako. Twende mpaka zahanati. Nataka ukatoe hiyo mimba. Siwezi kukaa na uchafu ambao sio damu yangu, halafu mimi naufurahia. Simama juu. Twende. Simama. Simama juu.
Naenda.
Kwa huu mtego tuliomtegea huyu mpuuzi, siku ya leo lazima anase. Kwa maana muda huu ni muhimu sana kwetu sote.
Mwadawa, naomba unisikilize kidogo tu, nikung'ate sikio. Ondoa shaka katika hilo, maana siku ya leo hawezi kuchomoka, na hata kama ikitokea akachomoka, basi tukishindwa leo hakutakuwa na njia nyingine rahisi tena kufanikisha hili jambo letu, Mwadawa. Lakini mimi nina imani kwa namna yoyote ile hawezi kuchomoka, ni lazima tumnase.
Sele, mimi siendi kokote pale, nitakaa hapa hapa. Kama unataka kuniua, wewe niue tu. Nimechoka naye mateso yako ambayo unanipatia. Nimechoka Sele na mateso yako.
Hivi wewe mpuzi, unafikiri mimi najali chochote kuhusiana na wewe? Kama umeamua kufa, kufa. Utakuwa wa kwanza kufa. Wamekufa watu kibao, utakuwa wewe wa kwanza? Baba wa taifa amekufa, eh? Na watu wengine kibao, kina Hitler, kina watu wengi wamekufa. Utakuwa wewe? Mimi sijali. Ninachotaka, nyanyuka, twende mpaka zahanati. Hiyo mimba lazima itoke. Siwezi kukaa nalea kiumbe ambacho sijakizaa mimi. Simama twende huko.
Siwezi kukubali. Halikuwa lengo langu mimi, eh? Sikutaka huyu mwanamke aingie kwenye matatizo. Lengo langu nilitaka nimpeleke mpaka zahanati, nitoe kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo lake, ambacho sio damu yangu mimi. Lakini hiki ambacho kimetokea, hawa wapuzi, sikutarajia, sio malengo yangu. Kwa nini wananifanyia hivi? Siwezi kukubali, lazima nifanye jambo.
Sele, nataka nikwambie kitu kimoja usichokifahamu, kwamba ile ni damu yako. Yaani namaanisha mtoto aliyomo tumboni mwa Cheupe ni mtoto wako wewe. Sasa basi, tunaomba kitu kimoja tu kutoka kwako, na ukifanya hivyo basi mke wako atarudi hapa nyumbani.
Nisikilize we mwanafunzi mjinga Sele, uliyefundishwa kidogo tu na mwalimu wako ukajiona mwamba kumzidi yeye. Unavimba, utafikiri una chochote. Ukikaidi maagizo uliyopewa, usipofanya Sele, na kuhakikishia mke wako atatumika kama chambo cha wewe kurudisha kiti. La sivyo Sele, utakirudisha kiti kwa nguvu, kwa mabavu yetu sisi wenyewe.
Nyi wapumbavu, wajalana, toka nyumbani kwangu. Sitaki kuwaona mbele ya uso wangu. Ondoka!
Mwadawa, twende tuondoke, lakini nakuhakikishia huyu mpuzi atakileta kiti mwenyewe kwenye mikono yetu, tena akiwa anaburuzika na kutuomba msamaha. Mjinga mmoja wewe.
Wapumbavu wakubwa nyie.
Goshila na goyo. Mwadawa, ukisikia huu ni muda wa kunasa ndege wawili kwa mtego mmoja, ndo huu sasa.
Kisado, mimi na wewe ni wamoja, tunapeana mafumbo ya nini? Hebu nifafanulie hilo fumbo lako.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Muda huu na wakati huu ninavyoongea na wewe hapa, Kisauti yuko polini. Sasa ni muda wetu muhimu na sahihi sana kwenda kumaliza kazi yetu. Hata hivyo, namchukia sana Kisauti, sipendi hata kumuona dakika moja.
Safi. Sasa kwa muda huu tuende tukamwelekeze kuwa popo ni mnyama aliyochangamka na pia ni ndege aliyodata sana, hivyo tuwahi.
Huyu Mwadawa pamoja na kibaraka wake naona wamevuka mipaka, wanataka kuniingiza michanga kwenye macho yangu, na mimi siwezi kukubali. Nikiendelea kuwachekea watanizoea. Wamemkamata Cheupe, yuko chini ya mikono yao, na Cheupe ni mwanamke ambaye ananivumilia, anastahimili kwenye kila hali ambayo nakutana nayo kwenye maisha yangu. Hapa cha msingi nipeleke tu kiti ili niweze kumkomboa. Nimepata wazo. Kabla ya kupeleka kiti, hebu ngoja kwanza nizungumze na mshirika mwenzangu, nisikie yeye ananishauri nini. Mshirika, nataka nipeleke kiti hadi kwa Mwadawa ili niweze kumkomboa Cheupe. Wewe unanishaurije?
Ndiyo wapelekee, ila wapelekee kiti feki.
Sawa mshirika, mimi nimekuelewa.
Aliyeweka hii kofia hapa lazima atapata adhabu yake. Tena tampa adhabu huku simwangalie usoni. Ngoja tuone nini kitatokea. Oh, hatimaye mmefika. Na mimi nilikuwa nawasubiria kwa hamu sana.
Kisado, hii ni nafasi nzuri sana kwetu. Hivyo basi inatakiwa tufanye kazi yetu kwa uharaka sana, kwa sababu tukiipoteza hii nafasi tutakuwa tumepoteza kitu kikubwa sana katika maisha yetu. Tufanye upesi, kwa sababu pale anaonekana na mawazo sana.
Sawa Mwadawa, tunatakiwa tufanye haraka sana.
Nyie ongeeni tu, mkimaliza njooni, kisha niwapatie dozi yenu, na mimi nitajifanya kama siwasikii wala siwaone.
Na kila mtu anatakiwa afanye kazi yake kiusahihi sana bila kufanya makosa, asije akasanuka.
Oh, mmeshasogea eti?
Sasa ngoja niwaoneshe, niwaonjeshe chai kidogo tu, alafu tutakutana mtaani. Wapuuzi nyie.
Mwadawa, pole sana kwa matatizo ambayo yamekukumba. Unaweza ukajiuliza swali, nimewezaje kufahamu kama uko hapa? Lakini ukweli ni kwamba nimeanza kukufuatilia muda sana. Yaani kiufupi, kila sehemu ambayo ulikuwa unaenda na mimi pia nilikuwa nakutizama. Kwa hiyo baada ya kudondoka hapa, na mimi ishara zangu zikanituma kwamba naweza kuja hapa na kukukuta, na ni kweli tumeonana. Lengo langu kubwa kuja hapa, mimi nimeleta hichi kiti, maana yake nimekirejesha. Mtoto wako alinipatia hiki kiti ili nikakitunze, na kama unavyoona hakipo kwenye umbile lake lile la zamani, na maanisha kimebadilika rangi na baadhi hata ya vitu kwenye muonekano wake. Mimi nakurejeshea hichi kiti, wewe mwenyewe unajua ni kitu gani ambacho utakifanya ili kiweze kurudi kwenye umbile lake. Na lengo langu kubwa la kuleta hichi kiti hapa, nataka umwachie mke wangu awe huru. Na kitu kingine Mwadawa, sihitaji ugomvi wa aina yoyote baina yangu mimi na wewe. Nahitaji tuishi kwa amani. Kwa hiyo kiti hichi hapa mimi nakurejeshea, mwenyewe utajua jinsi ya kufanya ili kiweze kurudi katika umbile lake la zamani.
Kisado, kulikoni? Mbona unachechemea? Umepatwa na nini kwenye mguu wako?
We acha tu, nilikuwepo huko njiani natembea, ghafla nikajikwaa nikadondoka. Hivyo basi mguu umeteguka, unauma sana.
Oh. Pole, utapona na utakuwa sawa.
Basi sawa, asante. Acha mi niingie ndani, walau nichemshe hata maji ni ukande, huenda utapoa, maana.
Oh. Umejikwaa kwenye kisiki eh? Sasa basi, dawa ya mnafiki ni kuishi naye hivyo hivyo kinafiki.
Sawa, nimekusikia na pia nimekuelewa, lakini angalizo ni moja tu.
Ikiwa hiki ulichokiongea ni uongo, Sele, na kuhakikishia hii vita haijaisha, yaani itakuwa bado mbichi kabisa, na kitu usichokijua, mimi ndo nakuwa mshindi, kwa sababu unajua kabisa kwenye swala la huruma mimi Mwadawa nilishafeli.
Mwadawa, mimi nimekuelewa na pia naheshimu kila kitu unachokifanya, lakini kitu cha msingi ambacho nakusisitiza, jitahidi sana ufanye kama ambavyo tumekubaliana. Nahitaji mke wangu arudi aendelee na majukumu yake. Sihitaji ugomvi kabisa mimi na wewe. Mimi naondoka.